Naakhudhu sababa wal musabbibu Allahu jalla wa ala. Sisi tunachukua sababu na anayepelekea ile sababu iwe ni Allah jalla wa ala. Tunatoka kwenda kutafuta riziki, hii ni akhadhu bisabab, ni kufanya sababu. Wal musabbib, na anayesababisha riziki ipatikane Allahu jalla wa ala. Wa hadhihi min aqidati ahli sunnati wal jamaa. Hii ni miongoni mwa aqida ahli sunna wal jamaa. Hatupweteki katika akadari kama walivyo Jabaria. Aljabaria wao hawaitakidi juu ya mashiatu al-insan, bimaana akhdhu sabab. Wanasema kullu shay'in maqdur, kila kitu kimekadiriwa. Yani wewe ukiswali Allah amekadiria ndio swali, ukiiba Allah amekadiria ndio uibe. Sawa? Yani wewe huna, asema karish fil hawa, kama mfano wa unyoya katika hewa. Hewa ikienda kulia, nyoya linakwenda kulia. Hewa ikienda kushoto, nyoya linakwenda kushoto. Ndio binadamu alivyo. Jabaria wanasema hivyo. Qadaria kinyume chake, wanasema la, hakuna jambo hilo, bali kila kitu binadamu anajiumbia mwenyewe, hakuna qadari za Allah. Sisi tunasema hapana, zipo aqdarullahi jalla wa ala na kuna mashiatul insani binafsi. Qadari za Allah, Allah amekadiria sala, amekadiria sala, kisha akaiachia sala namna ya kuitekeleza kwake yeye binadamu, ataiswali au haiswali, akafunguliwa njia. Haki ni hii, ni batil ni hii. Kufuata haki na batil, Allah akampa uhuru. Kwa hiyo asbab lazima ichukuliwe, kisha almusabbib Allahu jalla wa ala. Baada ya kuchukua sabab, nadu Allah, tunamuomba Allah jalla wa ala.